بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ndugu zangu wapenzi Waislamu, awali ya yote ninao wajibu nami pia kwa kutanguliza shukrani zetu kwa Allah tabaraka wa taala, khaliqu samawati wal aradin, mudabbiru al-khalaiq wama ya'malun. Tumhimidi Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ndiye mwenye kuwasimamia viumbe na vile ambavyo wanavifanya. Tunamhimidi yeye na kumshukuru yeye peke yake bila kumshirikisha kwa mengi yaliyotufadhilisha nayo. Miongoni mwa hayo ni sisi kupata wakati tukawacha shughuli zetu, pengine tukayasimamisha yaliyo muhimu zaidi, tukaja tukakaa lillahi rabbil alamin kwa lengo la kufundishana, kukumbushana na kuzinduana katika mambo ya dini yetu. Nasema hadha min fadli llahi alaina wa ala nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Jambo hili ni katika fadhila za Allah tabaraka wa taala kwetu na kwa watu wengine, lakini watu wengi wanaghafilika na kuzidiriki neema hizi. Kadhalika watangulie shukurani zao kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya himdi hiyo na shukurani hizo kwa Allah tabaraka wa taala, sisi leo hapa tumekusanyika kwa sababu ya muhadhara, na bila shaka hili ni jambo la kheri, kwa sababu ndani yake kunapatikana adhikra wa tadhkir, na bila shaka jambo hili tukitakasa nia zetu lillah, basi tutapata ujira wa majlisi hii. Kadhalika tutafunguliwa na Allah tabaraka wa taala kuathirika na yale ya haki ambayo yatasemwa Na itaonekana athari yake katika maisha yetu. Haya yote ni miongoni mwa manafi ya ikhlas. Hivyo nawahusia, na kabla ya hapo naihusia nafsi yangu, tumtakasie Allah tabaraka wa taala nia zetu katika vikao hivi. Iwe lengo lake ni kupata faida katika dini yetu. Kwa moja tukafaidika na mapya ambayo tulikuwa hatuyajui ikiwa yatakuwepo, au tukakumbushwa katika yale ambayo tunayajua na huenda tuna ujuzi mzuri wa kuyafikisha kuliko mzungumzaji. Lakini ule uwepo wako tu kwa nia njema utapata ajiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa hadhihi aljalsa tanfa'uk ajilan wa ajila, na kikao hiki na mfano wa vikao hivi vitakufaa wewe, ima kwa sasa katika ulimwengu huu au huko akhira tunakoelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo najaribu kutoa msisitizo wa hili, na bila shaka ndiyo nia zenu zilivyo. La atahimukum, si watuhumu mimi kwamba mna nia tofauti na dini, lakini kwa kuwa ikhlas ni jambo kubwa, na mtu akiteleza hapo basi ameteleza sehemu mbaya sana, itakuwa mbio zake zote za kidini katika dunia hii hazina faida mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana kuna wajibu wa kusisitizana hili na kukumbushana. Hili ni la kwanza. La pili, haya ambayo nitayahudhurisha leo ni kwa mujibu wa vile ambavyo mimi nafahamu kwa maarifa yangu madogo. Nimetazama baadhi ya mambo kwa kufanya isti'ana na kutub ambazo wameziandika ahlul ilmi. Kwa hiyo inawezekana yakawa ni tofauti na vile ambavyo unavyoamini wewe. Sasa majlisi hii ni majlisi ya ilmu, na kuomba unipe masikio yako kunisikiliza kwa haya ambayo nitayasema, lakini mimi si maasum. Insha Allah taala tutatoa fursa ya kuulizana maswali na pengine kukosoana kwamba hayo niliyozungumza si sawa na misingi iliyoegemea si sahihi, usawa ni 1, 2, 3. Mimi nimeufungua moyo wangu kukubali nasaha kutoka kwa yeyote katika nyinyi mliohudhuria hapa. Basi nami nawaomba mfungue nyoyo zenu kuyakubali haya yangu, na sitokuwa msusuwavu hata kidogo kwa mulahadha ambao utaletwa kwangu katika hili ambalo nitalizungumza leo. Al-ikhwatu al-mubarakun hafidhakumullah, ndugu zangu Waislamu, mambo ya kuzungumza ni mengi, kwa sababu Uislamu ni mpana sana mafundisho yake, na kwa wakati tulionao hivi sasa Uislamu hauna uhalisia katika maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo takriban kila sehemu ukiitazama waona inahitaji izungumzwe, kila janib min jawanibi din katika jamii yetu ya leo ina madhaifu makubwa, lakini hatuwezi kuyazungumza mambo yote katika muhadhara mmoja. Pengine tukachagua yale ambayo ni muhimu kuyasema kabla ya mengine. Sasa miongoni mwa mambo ambayo nimeyaona ni muhimu kuyazungumza katika masjidi hii, hasa nikifahamu kwamba ni msikiti ambao umesimama katika misingi ya sunna, walillahi alhamd, na wengi wenye kuhudhuria ni tulabul ilm, wanafunzi wa dini, kadhalika alikhwa almustabsirun fi dinihim, vile vile ndugu wengine ambao ni wenye ufuatiliaji, wanajielewa katika dini yao, hata kama sio tulabul ilm kwa 100%. Nikaona mada hii inawafaa nyinyi, Wala kwamba mada kama hizi katika maeneo mengine huwa tunazichelewesha. Tuzungumza leo biidhnillah alkarim anwani ya muhadhara at-tasfiyatu wat-tarbiyatu wa hajatu almuslimina ilayhima. Tasfiya na tarbia na haja walionayo Waislamu kuvielekea viwili hivi. Katika kuiwasilisha mada hii kwenu biidhnillah alkarim katika muhadhara huu nitaizungumza biidhnillah katika nukta tatu. An-nukta al-ula, tuzungumzia maana hasa ya maneno haya mawili at-tasfiya wa tarbiya, ma huwa al-maqsud bihima, nini makusudio ya maneno haya? Tutasema hayo kwa ufupi insha Allah. Wa nukta thania, na nukta ya pili ambayo tutaieleza katika muhadhara huu, limadha tasfiya kabla tarbiya, kwa nini tunasema ni lazima tufanye tasfiya kabla ya tarbiya? Lakini wa nukta thalitha wal akhira, na nukta ya tatu na ya mwisho ni bayanu adillati hadhihi alqaida wa aqwali alulamai alaiha, ni kubainisha dalili za msingi huu. Kadhalika tutataja aqwali za ahlul ilmi katika msingi huu, at-tarbiya, at-tasfiyatu wat-tarbiya. Nikianza katika nukta ya kwanza bila kupoteza wakati, nini maana ya istilahi hii at-tasfiyatu wat-tarbiya? Wanasema waandishi mbalimbali wa Kiislamu wakielezea neno hili kwamba at-tasfiyatu ta'ni tanqiyat al-islami min kulli dakhilin tasarraba ilayhi wa huwa laysa minhu wa dhalika yatanawalu jawaniba shatta. Tasfiya maana yake ni kuusafisha Uislamu na viingiaji ambavyo vimepenya ndani ya Uislamu, na kwa hakika vitu hivyo si katika Uislamu. Tasfiya maana yake ni kusafisha baadhi ya vitu ambavyo vimeingia katika dini ya Uislamu vikastakiri kama dini, vikatulizana na kumakinika, lakini uhalisia wake vitu hivyo si dini wala havimo katika Uislamu, na Uislamu hauvitambui. Kwa hiyo kuviondosha vitu hivi ili ubakie Uislamu katika asili yake, ubaki Uislamu katika usafi wake, kazi ya kusafisha vitu hivi inaitwa at-tasfiya. Na kazi hii inaingia katika maeneo mbalimbali ya dini, katika nyanja tofauti tofauti za dini zinahitaji msingi huu. Miongoni mwa maeneo ambayo tasfiya inahitajika, tasfiyatu tauhid min ashirkiyat ala ikhtilafi madhahiriha. Mfano, kuisafisha tauhid ambayo ndio da'watu rusul na mambo ya kishirikina kwa madhahari zake zote, yani kwa tofauti zake zote, na tauhid ibakie ni khalis, laysa fihi shaiba min shawaib shirkiyat, ikawa hakuna katika tauhidi ya Muislamu chembe yoyote katika chembe chembe za shirki. Hii ni tasfiya fi janibi tauhid. Kadhalika tasfiyatu sunna min albid'i wal muhdathat, vile vile kuisafisha sunna na mambo ya bid'a na mazushi mbalimbali ambayo hufanywa kwa jina la sunna na ukweli si katika sunna. Kadhalika tasfiyatu alfiqhi min al-arai al-haditha al-marjuha, vile vile kuisafisha fiqhi ya Kiislamu, kuiondoshea rai za kizushi ambazo kwa hakika ni rai zilizozidiwa nguvu na dalili, rai ambazo hazina mashiko. Al-fiqh al-islam yahitaji an yusaffa min hadhihi al-ara. Fiqh ya Kiislam inahitaji isafishwe na ziondolewe hizi rai na maoni ambayo kwa hakika ni kinyume na misingi ya dalili. Kadhalik tasfiyatu al-ahadith an-nabawiyya as-sahiha min al-ahadith al-makdhuba al-mafduha. Kadhalika tasfia inaingia katika misingi ya hadithi, kusafisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuzipembua kutokana na hadithi ambazo ni za uongo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, la tusawir, la tusawirni, barakallahu fik, Allah wabarik. Mtu mwenye kamera asituchukue. Tayeb, jazakumullahu khairan. Kwa hiyo kusafisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunna, al-ahadith, na kuondosha hadithi za uongo ambazo kazuliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kusema kwamba amesema naye hakusema. Kadhalika sunna isafishwe min alahadithi aldhaifa alwahiya, kutokana na hadithi dhaifu ambazo hazina mantiki yoyote katika kufanyiwa kazi. Kadhalika tasfiyatu manahiji da'wa min alafkari alharakiya walhamasiya wa min alhizbiya almughallaqa. Katika maeneo ambayo tasfia huingia ni kuisafisha da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da'watu ahli sunna, da'wa ya watu wa sunna, kuisafisha na fikra za kiharakati, fikra za kihamasa, fikra ambazo haziegemei dalili, bali msingi wake ni hisia ya mtu, inampeleka kama anavyojisikia yeye bila kuitazama misingi ya dini. Ziko dawa ambazo zina mfumo huu. Kwa hiyo inatakiwa mifumo yetu ya dawa isafishwe fikra za kihamasa na za kiharakati ambazo ni kinyume na misingi ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ziondoshe katika mifumo ya da'wa. Na uhizbia uliojifunga, ukundi na uvyama, na watu kubaguana kwa misingi hii, mambo haya ni katika mambo ambayo yamechafua da'wa kwa kiasi kikubwa sana. Yatakuwa yawekwe pembeni mambo haya ili dawa ibaki katika usafi wake. Kadhalika tasfiyatu akhlaq almuslimin min taqalid al-umam al-kafira. Tasfia vile vile inaingia katika kusafisha akhlaq, tabia na maadili ya Waislamu, ili waondokane na desturi za kikafiri, mambo ambayo wameiga kwa wasiokuwa Waislamu katika nyumati ambazo zimeangamia kwa mujibu wa misingi ya vitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu wasafishwe na maadili hayo ya kikafiri, min taqalidi nasara wal yahud. Katika hayo ni akhlaq, tabia na maadili ya kinasara, maadili ya kiyahudi, maadili ya kishirikina, maadili ya kimajusi na mfano wa hawa katika umam alhalika alkafira. Na Waislamu wabakie katika maadili na akhlaq za Uislamu 100%. Nasema haya ni baadhi ya maeneo ambayo tasfia inaingia, na maeneo haya yameathirika kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni wajibu wa ahlul ilm, wanawachuoni, tulabul ilm almustafidun, wanafunzi wenye faida katika dini, wayatazame maeneo haya kwa kina na wapitishe fyagio. Na kwa hali ilivyo, si fyagio la kawaida, lahitajika fyagio la chuma, namna ule uchafu ulivyoganda katika maeneo haya. Fyagio hilo lipite kwa nguvu kubwa, ili sasa Waislamu waipate ile dini aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu halisi. Kazi hii isipofanyika, dini ya kweli itakosekana kwa watu wengi, na watabakia Waislamu wengi yataabaduna bilislami almuzayyaf, watabakia Waislamu wengi wanamwabudu Allah kwa Uislamu feki, kwa sababu ya mambo yaliyoingizwa katika huo Uislamu na watu wakayazoea, wakaona kwamba ni dini, wakakuwa nayo, nao wanawakuza watoto wao na familia zao katika msingi kama huo. Tayeb, kisha usafi huu ukipita, thumma tarbiyatu jaili lislam ala hadha alislam alasil almusaffa, kisha sasa utalelewa au kitalelewa kizazi cha Kiislamu katika Uislamu huu wa asili ulio msafi. Ayuha nnas, ndugu zangu Waislamu, haya ndio makusudio ya maneno haya mawili, at-tasfiyatu wat-tarbiya, kusafisha na kulea. Dini isafishwe kwa kuwa hatukhtilafiani kwamba imechafuliwa kwa kiasi kikubwa, na kisha walelewe Waislamu katika usafi. Rahimallahu Sheikh Al-Albani rahmatan wasi'a, Allah amrehemu Al-Muhaddith Al-Asri Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani kwa juhudi kubwa aliyoifanya ya kuufafanua msingi huu kwa Waislamu kwa njia ya maandishi katika vitabu vyake mbalimbali, katika taalikati zake anautaja msingi huu, na vile vile kwa njia ya maneno kupitia mihadharat, kupitia kalima mbalimbali ambazo amewahi kuzitoa, kupitia maswali alfatawat, fatawa ambazo amewahi kuzijibu. Alikuwa akikariri msingi huu kwamba Waislamu hawawezi wakanusuriwa na maanawia ya Uislamu ikarudi kwao ila wakihakiki msingi wa at-tasfiya wa tarbia. Na katika kutubu al-muasirin, vitabu vya waandishi wa sasa, wengi wanafanya ihala, wanaelekeza kwamba istilahi hii, matamko haya kana kwamba yalianza kutumika na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, pamoja na kwamba maana yake ni maana qadim. Maana inayobebwa na maneno haya mawili at-tasfiya wa tarbiya ni maana ya zamani, ndiyo dini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo mfumo waliokwenda nao masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, wa huwa tariqatu tabi'in, na hiyo ndiyo njia ya tabi'in na waliokuja baada yao katika maimamu wakubwa min ahli alquruni thalatha almufaddala, katika wale watu wa karne tatu bora ambao sisi tutawaiga wao katika dini yetu, waliutumia msingi huu. Kwa hiyo istilahi tu, matamko haya ndiyo yametokea kwa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, lakini muaddahu, maana yake hasa imethibiti kwenye da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwenye manhaj waliopita nayo as-salafu salih. Na mara nyingine hutumia kwa lugha nyingine wakisema at-takhliyatu wat-tahliya, kuvua kisha kupamba. Ukitaka kupendeza uvue nguo chafu ulizokuwa nazo, uoge, alafu ujipare. Huwezi kujitia manukato ukavaa nguo nzuri juu ya nguo chafu. At-tahliya wa tahliya, hii ni taabiri nyingine, lakini makusudio yake ni at-tasfiya wa tarbia. Tayib, baada ya kueleza hayo, nakuja katika nukta ya pili. Nukta ya pili ni kama swali, limadha tasfiya kabla tarbia? Kwa nini basi sisi tufanye tasfiya kabla ya tarbia? Kuna haja gani ya kuwasafisha watu kisha ndio kuwalea? Je, hili linahitaji lolote katika jamii yetu? Au yatosha mtu kuingia tu na kuyajenga mafundisho yake kuendana na watu walivyo? Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, katika nukta hii unataja msingi hapa, msingi ambao umeleta kaida hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhadithu alladhi akhrajahu al-Imam Abu Daud Min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika nadhairuhu, hivyo hivyo mfano wa hadithi hii katika maani. Ziko hadithi nyingine zinaiafiki hadithi hii ya Abdullah ibn Umar, kama hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu, kadhalika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, na nyinginezo ambazo zina maana ambayo inaafikia na hadithi hii ya Abdullah ibn Umar, hadithi ambayo yasomwa sana na walinganizi mbalimbali. Ndiyo msingi wa kuizungumza mada hii ya tasfiya wa tarbiya. Limadha tasfiya qabla tarbiya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, Abdullah ibn Umar asema, sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, idha tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhulla la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Abdullah bin Umar anatusimulia mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha tabayatum bil'ina, wakati mtapoanza kuuziana kwa mtindo wa ina, pindi mtakapofanya biashara baina yenu kwa mtindo wa ina. Al-ina min al-buyu'i al-muharram, ina ni katika biashara za haram. Ukisoma milango ya fiqh al-islami katika kitabu al-buyu', hasa pale ambapo unasoma al-buyu' al-muharrama, biashara zilizoharamishwa katika Uislamu, basi utakutana na kipengele hiki. Kuna biashara inaitwa bai'ul ina, tulabu al-ilm wanaijua. Ahlul ilm wanasema al-ina hakika yake hasa ni hila, yahtalu an-nasu biha liyataamalu birriba. Watu wanatumia ni hila hii, wanaitumia wafanya biashara wenye uroho wa mali bila kutazama mustakbali wa akhira yao, hutumia biashara hii ili wafanye muamala wa kiriba. Na ukitazama al-ina kwa sura ya juu utaona ni biashara, lakini uhakika wake ni riba. Na kama wanavyoelezea wanawachuoni, al-ina bai'u shay bil ajil thumma tashtarihi minhu ay min al-mushtari al-awwal naqdan biaqalli thamana. Ina sura yake wanasema ni wewe kuuza kitu kwa makubaliano kwamba uje kulipa baadaye, baada ya muda, kisha unakuja ukinunua kitu hicho wewe kabla ya kufika ule wakati wa kulipwa, unakuja tena kwa huyu mnunuzi wako unakinunua wewe kwa thamani ndogo zaidi, lakini unamlipa keshi. Niwape mifano muielewe al-ina, kwa sababu tulabu wengi wanashindwa kuifahamu hadithi hii. Mfano, umemuuzia mtu gari, hii gari nakuuzia milioni 10, lakini utanilipa pesa zangu baada ya mwaka. Baada ya mwaka mmoja nilipa pesa zangu. Mnunuzi wako anachukua ile gari, baada ya mwaka atakulipa milioni 10. Baada ya muda kidogo unamfuata wewe, na bwana, niuzie ile gari, nitakupa 9 keshi. Yule bwana anakubali, unampa 9 keshi, anakupa gari, lakini mwaka ukiisha akuletea milioni 10. Ni kana kwamba umemkopesha mtu milioni 9 alafu ukamwambia utanilipa 10 baada ya mwaka, lakini kwa kuhofia itaonekana ni sura ya riba, ukajidai kwamba umemuuzia gari kwa milioni 10 baada ya mwaka mmoja, alafu warudi wewe wainunua kwake milioni 9, mwaka ukiisha anakulipa milioni 10. Hii ndiyo sura ya ina, ni muamala ambao kuna ghish na dhulma ndani yake. Mtume anasema mtapouziana, msitoe kwenye maudhui yangu, mtapouziana kwa biashara ya ina, wa akhadhtum adhnab albaqari, na mkaichukua mikia ya ng'ombe. Kwa maana wanasema shurah ni ishara kwamba mkawa ni wakulima wazuri, Mnatumia wanyama kwa ajili ya kuandaa mashamba kama anavyosema al-Imam al-Munawi na wengineo. Waradhitum bizar'i, na mkaridhika na mazao yenu. Wataraktum al-jihada, na mkaiacha jihad, dini ya Allah tabaraka wa taala hamuipiganii. Sallatallahu alaykum dhulla, Allah tabaraka wa taala atawasaliti nyinyi kwa udhalili. La yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, hatauondosha udhalili huo kwenu mpaka mrudi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii ni msingi wa mada yetu, dini ambayo wanaamrishwa Waislamu warudi ili udhalili uwaondokee ni dini ya Uislamu, al-Islamu al-haq, ule Uislamu wa kweli, Uislamu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Uislamu aliokuwa nao masahaba zake, kadhalika tabi'in na wale waliokuja baada yao. Uislamu huu wanapourejea Waislamu ndiyo dhamana ya wao kufikia izza na kuondokewa na udhalili. Sasa jambo liko wazi sana, Uislamu tuliokuwa nao leo kwa kiasi kikubwa umeingiliwa na mambo mengi ambayo hajayafunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zimeingia bid'a wal khurafat wat taqalid, mambo ya bid'a, khurafat, desturi na mila mbalimbali ambazo hazikubaliki katika Uislamu kwa mujibu wa mafundisho. Baadhi ya watu wanataamali nazo kana kwamba ni dini. Sasa ukisema urudishe watu katika Uislamu huu, hauwezi ukawaletea matunda. Ni lazima uwarudishe katika Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo una kazi ya kupitisha usafi katika dini waliokuwa nayo watu, uwasafishe watu waukamate Uislamu wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hiyo ndiyo dhamana ya kuondoshewa udhalili na kujiliwa na nusra. Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala alipokuwa akifanyia taaliki ya hadithi hii, ukisoma As-Silsila Sahiha juzuu ya kwanza hadithi nambari 11, hadithi za mwanzo kabisa ni hadithi hii. Ametia taaliki nzuri sana katika hadithi hii akisema, min al-ma'lumi anna rif'ata al-ummati marhunatun bil-ilmi wal-amal, wa anna al-ummata qad ikhtalafat fihima ikhtilafan kathira, wa annahu qad 'aliqa bil-islami ma laysa minhu, wa annahu la sabila ila at-takhallusi min adh-dhulli al-madrubi 'alayna min qurun illa birruju'i ila ad-din as-sahih, wa huwa ar-ruju'u ila safa'i al-wahyayn al-kitabi was-sunnati ala fahmi as-salaf as-salih alladhina hum ahlu al-qurun ath-thalathah al-mufaddala. Intaha kalamuhu rahimahullah. Al-Sheikh Albani rahimahullah alipokuwa anaitia taaliki hadithi hii anasema ni jambo lenye kufahamika kwamba utukufu wa umma huu umewekwa rahani kwa ilmu na amali, na kwamba umma huu wa Kiislamu umetofautiana kiasi kikubwa sana katika suala hili. Katika ilmu Waislamu wametofautiana katika mifumo ya kupata ilmu na uhalisia wa ilmu katika Uislamu, hapo wametofautiana Waislamu. Kadhalika al-amal, vile vile Waislamu wamekhtalifiana katika masala ya amali. Kisha sasa wasema kadhalika umefungamanishwa na Uislamu, kuna mambo yamefungamanishwa na Uislamu ambayo hayamo katika Uislamu, na hakuna njia yoyote ya kuondokana na udhalili ambao umetufikia sisi kwa miaka mingi ila kwa kurudi katika dini sahihi, nayo ni kurudi, nako ni kurudi katika wahai mbili safi, kwenye wahai uliokuwa msafi, yani kitabu na sunna juu ya usafi wake. Akataja hapa alkitabu wa sunna ala fahmi salafi salih, ni kitabu na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, ambao hao wema ndio watu wa karne tatu bora. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala taaliki yake iko wazi kwamba kazi kubwa ambayo tunayo leo ili udhalili huu tuondokee sisi, udhalili ambao tunao kwa miaka mingi, ni lazima tufungamane Tushikamane na ilmu ya Uislamu na amali, kwa kuwa izza ya Uislamu imewekwa rahani katika vitu hivyo, na Waislamu wametofautiana sana katika suala hili, katika masala ya ilmu na amal, na Uislamu umefungamanishwa na mambo ambayo si katika Uislamu. Kwa hiyo ni lazima tukitaka nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala tuwarudishe Waislamu katika ile dini ya haki, dini ya asli, dini kongwe. Na hili ni kufanya tasfia, kusafisha ilmu ya Uislamu na kusafisha amali ambazo wanazifanya Waislamu ziwe katika msingi sahihi. Kwa hiyo dalili hii na mfano wake ndiyo msingi wa maneno haya at-tasfiya thumma tarbiya. Baada ya nukta hiyo, nitaingia katika nukta ya tatu ambayo ndiyo kama lubul mawdhu, adilla za msingi huu, dalili ambazo zinapatikana katika msingi huu. Kuna dalili nyingi za kuthibitisha huu msingi na mimi sina wakati wa kuzitaja zote, lakini ushahidi wa kwanza ni hadithun thabit alladhi akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihihi min hadithi as-sahabi al-jalil Iyad ibn Himar al-Mujashi'i radiyallahu ta'ala anhu. Sahaba huyu anatusimulia hadithi akisema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qama dhata yawmin fi khutbatihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisimama siku moja katika khutba yake. Na hadithi hii wanataja wanawachuoni kwamba ni hadithul qudusi, kwa sababu kuna maneno hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayapokea moja kwa moja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kama tutavyoona. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alisema siku moja katika khutba yake, ala inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yaumi hadha. Awaambie fahamuni kwamba Allah tabaraka wa taala ameniamrisha mimi niwafundisheni nyinyi yale msiyoyajua katika mambo ambayo Allah kanifundisha mimi. Asema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema kullu malin, na huyu Allah anasema hapa kullu malin nahaltuhu abdan, imekuja hivyo nahaltuhu abdan, na imekuja kullu malin fi riwayatin ukhra nahaltuhu abdi halalu. Kisha akasema Mtume sallam, Allah anasema kullu malin, mali yoyote, nahaltuhu abdi, niliyompa mimi mja wangu, niliyommilikisha mja wangu, halalun, mali hiyo ni halali kwake. Mali, kipato ambacho mimi nimemmilikisha mja wangu, kipato hicho ni halali yake. Kisha Allah akasema wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, na mimi nimewaumba waja wangu hali ya kuwa ni mahanifu wote, yani wote wakiwa katika fitra, wenye kumwelekea Allah tabaraka wa taala katika ibada na kuzipa nyongo ibada zote ambazo zinaabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala, au kuvipa nyongo viabudiwa vyote kinyume na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mimi nimewaumba waja wangu, Allah anasema hivyo, hali ya kuwa ni hunafaa, wameipa nyongo miungu yote ya batil na wamemwelekea Allah tabaraka wa taala. Wa innahum atathum ash-shayatin fajtalathum an dinihim, na kwamba wamewajilia wao shaitan, yani waja wa Allah tabaraka wa taala, shayatin wakawaondosha, wakawapotosha, faazalathum, wakawapotosha katika dini ya haki ya Allah tabaraka wa taala. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, shayatini hawa wakawaharamishia watu yale ambayo mimi nimewahalalishia. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana, shayatin wakafanya sa'i, wakawaamrisha waja wanishirikishe mimi. Allah anasema hivyo kwa vitu ambavyo sijaviteremshia hoja. Wa inna Allaha nadhara ila ahli al-ardi famaqatahum, na Allah tabaraka wa taala aliwatazama watu wa ardhini akawachukia. Arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli alkitab, Waarabu wao na Waajemi wao isipokuwa wachache waliobakia katika ahli alkitab, kwa maana watu wote walipata inhiraf, wakaacha jadda.
Wakaacha ibada sahihi ambayo ni fitra yao na wakaingia katika ibada za kishirikina, isipokuwa wachache katika ahlul kitab ambao walibakia wamethibiti katika mafundisho ya anbiya. Baada ya kuyasema hayo, Allah anamwambia Mtume sallam, faqala ya Muhammad, Allah akasema, ewe Muhammad, inni ba'athtuka liabtaliyaka wa abtaliya bika, mimi nimekutuma wewe ili nikupe mtihani, kadhalika niwape watu wengine mtihani kupitia wewe. Nimekupa utume huu kukutahini wewe, kadhalika wewe kuja kwako ni mtihani kwa watu wengine. Waanzaltu alayka kitaban la yaghsiluhu alma, na anasema Allah tabaraka wa taala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimekuteremshia wewe kitabu, kitabu ambacho hakiwezi kuoshwa na maji, kwa maana hakifutiki mafundisho yake, la yumha abada, ni kitabu kisichofutwa. Yeyote ambaye atajitahidi kuiondosha Qur'ani hatoweza wala kuondosha athari yake. Taqra'uhu naiman wa yaqdana, kitabu ambacho wakisoma wewe hali ya kuwa uko macho na hali ya kuwa umelala. Kwa maana hii Qur'ani Allah tabaraka wa taala amedhamini hifadhi yake hali ya kuwa mtume yuko macho au amelala. Kulala mtume alayhi salatu wasalam na kuwa macho, katika hali zote mbili amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho aliyokuwa nayo yamehifadhiwa. Wa inna Allaha amarani an uhrika Quraishan, mpaka mwisho wa hadithi. Na mtume anasema na Allah tabaraka wa taala ameniamrisha mimi ni waadhibu makuraishi ambao wamekataa da'wa hii. Mpaka hapa katika hadithi ndefu ya sahaba huyu Iyad ibn Himar al-Mujashi'i, ni ushahidi ambao wanautaja ahlul ilmi wa msingi huu. Allah tabaraka wa taala anaelezea wazi, na khitabu hii ilikuwa inaelekea ahlul jahiliya, hususan watu wa jahiliya. Wao walikuwa katika fitra za dini ya anbiya, dini Ibrahim. Sheitan akawahadaa akawatoa katika fitra hii, wakaacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wakayaelekea masanamu wakawa wanayaabudu. Siri iliyo katika hadithi hii, Allah tabaraka wa taala amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutokea hali hii, watu walipochafua dini ya haki wakaacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu waliumbwa ni hunafa na walibakia katika hali hiyo kwa muda mrefu wakitaabad na dini za anbiya almutaqaddimin. Shaitani akawahadaa wakaacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wakayaacha mafundisho ya manabii waliotangulia kama Ibrahimu na wengineo, kwa kuwa hayakuwafundisha kuabudu masanamu, wakaanza kuyaabudu masanamu. Katika wakati huu lilipojitokeza hili, hadithi hii ni ushahidi. Allah tabaraka wa taala akamtuma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumpa mtihani kuja kupambana na kaumu hii, na pia kaumu yake imepewa mtihani kwa kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wale ambao watamkataa bila ya shaka watakuwa wamefeli mtihani. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii ya Iyad bin Himar alikuja kwenye kaumu yake baada ya wao kuacha maumbile sahihi waliokuwa nayo ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na kama mnafahamu, kwa wale wenye kusoma sira, Quraish walikuwa hawajui masanamu mpaka kiongozi wao Amr bin Luhai al-Khuzai alipokwenda katika miji ya Sham na kuona watu wa Sham wakiabudu masanamu, akayakokota masanamu kutoka Sham na kuwaletea watu wa Makka na kuwafundisha ushirikina. Lakini sehemu kubwa ya watu wale walikwenda katika mila kwa muda mrefu kwa mabaki ya mafundisho ya Nabii Ibrahim na wengineo. Hali hii ilipochafuka baada ya masanamu kuingia Makka na watu wakayaabudu masanamu yale min dunillah, bali wakaigawa ile miungu. Walikuwa na masanamu ndani ya Kaaba zaidi ya 360, na kila sanamu lina kazi yake, kila sanamu amepewa jukumu lake. Kuna sanamu kwa ajili ya mvua, kuna kwa ajili ya riziki, ajili ya watoto, kwa kuleta amani katika miji, masanamu kwa ajili ya kushauriwa kwenye misimu ya vita. Hali ikachafuka katika mji wa Makka, watu wakaacha fitra waliokuwa nayo, wakasahau mafundisho ya anbiya, wakabobea katika ushirikina. Katika hali hii Allah tabaraka wa taala akamtuma Muhammad Faqala Allahu tabaraka wa taala innama ba'athtuka liabtaliyaka wa abtaliya bik, akamtuma Allah tabaraka wa taala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mazingira haya kwa watu hawa kuja kuwasafisha. Ukimsikiliza Sheikh Al-Albani ambaye ameizungumza maudhui hii kwa kina sana, alipoitaja hadithi hii ya Iyad ibn Himar al-Mujashi'i radhiyallahu ta'ala anhu, na maneno yake kwa sauti, utasikiliza kaset Silsilatul Huda wan Nur, kaseti nambari 412, na baadhi ya vijana wamefanyia tafrigh, wameandika maneno haya kwa maandishi. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, walamma kanat al-jahiliyatu ala hadha al-wasf, watu wa jahilia walipokuwa juu ya wasifu huu uliotajwa na hadithi wa kuacha ibada ya Allah tabaraka wa taala kwa hadaa waliofanyiwa na sheitan na kuyaelekea masanamu. Walamma kanat aljahiliyatu ala hadha alwasf alladhi fi alhadith ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala alimtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam musaffiyan laha dinaha, kwenda kusafisha kwa hawa watu wa jahilia dini yao, minashawaib, kutokana na hivi vichafuzi vyenye kuchafua ambao vimewaingia, wa murabbiyan laha ala alislami alladhi irtadahu laha rabbuha, na kwenda kuwalea wao katika Uislamu ambao ameridhika nao kwao Mola wao Allah tabaraka wa taala. Yani Mtume alayhi salam alitumwa sasa kwa ajili ya kwenda kusafisha fikra za kijahilia baada ya kupotoka watu hao, awasafishe na fikra za kishirikina, kisha baada ya hapo awalee katika mafundisho ambayo Allah tabaraka wa taala anaridhika nayo. Kisha shaka anasema wa ala qa'idati at-tasfiyati wat-tarbiya wa in shi'ta qul at-takhliyatu wat-tahliya qamat da'watu al-islam, na kwa msingi wa tasfiya wa kusafisha na kulea, na ukitaka unaweza ukasema at-takhliyatu wat-tahliya, kwa msingi huu ndiyo ilisimama da'wa ya Uislamu. Idhan alhadith inda Muslim, hadithi ya sahaba huyu tuliyemtaja Iyad bin Himar, ni ushahidi kwamba kazi ya tasfia inatangulizwa kabla ya tarbia, na tasfia maana yake ni kusafisha yale ambayo yameharibiwa katika dini, na hiyo ndiyo sababu ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu wa Makka. Hii ni dalili ya kwanza ambayo yatajwa na ahlul ilm katika msingi huu. Ad-dalilu thani, dalili ya pili katika suala hili ni hadithi ambayo imetajwa katika Mishkatul Masabih, والحديث حسنه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى بمجموع طرقه، na ameitaja hadithi hii kwa sanadi yake min tariq Ibrahim ibn Abdurrahman al-Udhri rahimahullah ta'ala, ukhtilifa fihi, wamekhtalafiana muhaddithun kwa bwana huyu, ahuwa sahabiyun am tabi'iyun, huyu bwana ni sahaba au ni tabi'. Lakini jambo hili linahitaji wakati mwingine, ila hadithi hii iliyopitia katika njia yake ni hadithun thabit hasanun bimajmu'i turuqihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrifa alghalin wa intihal almubtilin wa ta'wil aljahilin. Hadithi nyingine hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume anasema yahmilu hadha alilma, wanaibeba elimu hii, yani ilmu ya dini. Yahmilu hadha alilma, wanaibeba ilmu hii ya dini, min kulli khalafin, ay min kulli asrin, katika kila zama. Uduluhu ay thiqatuhum, wale waadilifu katika watu, ulama ajilla, wanawachuoni watukufu, ndio ambao wanaibeba ilmu kwenye kila zama. Tayib, kazi yao nini? Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, yanfuna anhu tahrif alghalin, wanaondosha katika hiyo ilmu upotoshaji wa watu waliochupa mipaka. Ndiyo kazi ya hawa watu waadilifu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawaleta kwenye kila zama. Wanakuja watu hawa wakiondosha upotoshaji katika elimu ya Uislamu ambayo una upotoshaji unaofanywa na watu waliochupa mipaka. Kadhalika wanakuja kuondosha intihal almubtilin, wanakuja kuondosha intihal. Shuraha wa hadithi wametoa tafsiri tofauti na watu wengi wanaotafsiri hadithi hii. Watu wengi husema hila, na kuja kuondosha hila, intihala, hila za watu wa batil, lakini sio maana sahihi ya nukta hii. Al-intihal ni mtu kujidaia. Al-intihal ni kudai kitu ambacho huna haki nazo. Wakisema intahala ash-shi'ra, kwa maana amedai kwamba ubeti fulani wa ushairi ni wa kwake wakati yeye hajauimba. Kwa intihal ni kujidaia kitu ambacho si chako. Maana ya hapa sasa wantihal almubtilin, na wanakuja hawa wanawachuoni kuja kuyaondosha madai ya watu wa batil, madai ya uongo. Wanadai vitu ambavyo hawana haki navyo. Wanakuja wanawachuoni kwenye kila zama kwa ajili ya kusambaratisha madai haya. Wa ta'wil aljahilin. Kadhalika kazi ya hawa munsifun athiqat wanakuja kuondoa ta'wil, tafsiri potofu za nusus alkitabu wa sunna zinazotolewa na wajinga. Ibadallah, hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam inawataja watu thiqat ambao wanapatikana kwenye kila zama kwa ajili ya kuja kuisafisha dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa kila wakati pana wababaishaji wake. Kazi ya thiqat, kazi ya ulama, kazi ya tulabu ilm almustaqimuna ala aljadda, waliosimama katika njia sawasawa, ni kuisafisha dini ya Allah tabaraka wa taala kutokana na mikono ya wapotoshaji. Na kazi hii inapoachwa, maangamivu yake ni makubwa sana. Na huu udumavu wa kidini ambao mnauona kwa Waislamu hii leo na unyonge tuliokuwa nao ni kwa sababu dini kwa muda mrefu imechezewa na Waislamu wakapewa mafundisho ambayo sio, wakakuwa nayo wakayazoea. Sasa unapokuja ule Uislamu sahihi wa kuwakomboa, linapokuja fyagio sasa la kuwakongoa, kuwatoa yale ambayo wameyazoea na si dini, unapita upinzani mkali. Upinzani huu unatuchelewesha kuyafikia malengo. Lakini wallahi thumma wallah, na waapia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna njia ya shortcut ya kuufikisha Uislamu katika izza yake ya mwanzo. Lazima tupite njia waliopita waliotutangulia, na ukikata tamaa huna utakayemdhuru. Allah subhanahu wa ta'ala nasiru dina, atainusuru dini yake. Lakini mimi na wewe kwa kulegea katika dini ya Allah tabaraka wa taala tutahesabiwa. Kwa hiyo usizembee wala usikate tamaa, ayuha sunni, pambana kuisafisha dini ya Allah tabaraka wa taala na kuhakikisha wewe mwenyewe umesimamia katika Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutarudi katika hadithi hii wakati tukimalizia muhadhara wetu katika kupigia mifano, lakini hadithi hii inawabebesha ahlul ilm na tulabul ilm majukumu mazito ya kuisafisha dini kutokana na propaganda za wapotoshaji, tahrif za watu waongo. Ni kazi wanatakiwa waifanye ahlul ilmi wakisaidiana na wanafunzi ambao wamemakinika katika hilo. Mfano wa hadithi hii ambao ni ushahidi wangu wa tatu katika muhadhara wangu ni hadithi ya Abi Huraira. Kathir min tulab alilm hafidhuhu, wanafunzi wengi wameihifadhi hadithi hii. Hadithi ya Abi Huraira maana yake ni kama hadithi hii niliyotangulia kuisoma mwanzo. Wa hadithu Abi Huraira akhrajahu al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha. Mtume alayhi salamu anasema inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, yab'athu lihadhihi al-umma, analeta katika umma huu ala ra'si kulli mi'ati sana, kila pale ambapo inapita miaka 100, yani kila inapopita karne moja, Allah subhanahu wa ta'ala huleta kila ambapo Inapita miaka 100, kila mwisho wa miaka 100, kwa maana karne moja, anamleta man yujaddidu laha dinaha, anamleta mtu ambaye atajadidi dini ya umma huo. Kwa kila baada ya karne moja Allah tabaraka wa taala anamleta mtu wa kuja kuijaddid, kuifanya upya dini, kuisafisha dini na kuibakisha katika mng'ao wake. Haya ni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, yaonyesha kwamba atafsia, suala la kusafisha dini ni msingi madhubuti, na mpaka Allah tabaraka wa taala ameuwekea msingi huu at-tawqit, wakati maalum, yani kile ambapo inapita karne moja lazima wapatikane watu wa kusafisha yaliyojiri katika miaka hii ambayo si katika Uislamu, yakang'ang'anizwa na Uislamu na kugandamanishwa na Uislamu, yatolewe na ubakie Uislamu aliyekuwa ni msafi. Fi hadha alhadith Mtume alayhi salam anasema man yujaddidu laha dinaha, Allah anamleta ambaye ataijaddid kwa umma huo dini yake, dini ya huo umma. Man hapa kwa wale wanafunzi ni ismu mausul, wa huna yufidu al-itlaq, na hapa inafidisha kuenea. Kwa hiyo tafsiri sahihi ni tofauti na baadhi ya watu wanapojiumiza kichwa, na ishara hizi wameizungumza wanawachuoni wengi. Kuna watu huuliza maswali wakitafuta kumwainisha mujaddidi wa wakati fulani nani bitayin, majawabu yanakuja tofauti. Baadhi ya mashekhe wanamtaja shekhe huyu, mashehe wengine wanamtaja shekhe mwingine. Sasa tunajikuta katika zama moja tuna mujaddiduna wengi, lakini huo sio mushkil, kwa sababu hadithi inakubali hilo kama wanavyosema shurah. Man hapa ni ismu mausul, inafidisha itlaq, kwa maana yahtamilu an yakuna almujaddidu fardan. Hadithi inahtamili kwamba huyu mujaddid kuwa ni mtu mmoja, wa an yakuna taifatan minan nas, na hadithi pia inakubali kwamba mujaddid kuwa ni kundi la watu. Kwa hiyo wanaweza wakakithiri katika zama moja mujaddiduna kuthur. Ndio unasikia Sheikh Al-Albani mujaddid as-sunna fi hadha al-asr, na unasikia Sheikh Muqbil mujaddid ilm al-hadith fi al-bilad al-yamaniyya, unasikia Sheikh Ibn Baz mujaddid للتوحيد في بلاد النجدية وهكذا. إذا المجددون wanakuwa ni wengi katika asri moja. Hilo sio tatizo, kwa sababu hadithi inakubali kwa mujibu ya shuruhu zenye kutegemewa za wanawachuoni. Ameyasema hayo Al-Hafidh bin Hajar, ameyasema hayo Al-Munawi na wengineo, kwamba mujaddidun yawezekana mujaddid akawa ni mmoja katika zama au akawa ni wengi. Ashahid min alhadith, ushahidi wa mada yangu katika hadithi hii kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anatuweka wazi kwamba Allah tabaraka wa taala huwaleta watu kila inapopita karne moja kwa ajili ya kuifanya upya dini. Hadithi iliyotangulia ambayo imekuja kwa njia ya Ibrahim ibn Abdurrahman al-Udhri imesema kwamba katika kila zama, na hadithi hii imetaja huo wakati na hakuna taarudh, bali hadithi ambayo ni am inaingizwa ndani ya khas na maana inakuwa wazi. Katika hadithi hii ya pili kuna maelezo mazuri hapa ambayo wameyatoa maulama wa al-lajnatu daima rahmatullahi ta'ala alayhim. Qalat al-lajnatu daima, wamesema wale wanawachuoni wa kamati ya kudumu ya kutoa fatwa kwa wakati huo, waliosema maneno haya ambao walikuwa ndio wenye kuiunda kamati hii alikuwa ni fadilatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz wa fadilatu Sheikh Abdul Razzaq Afifi wa fadilatu Sheikh Abdullah ibn Ghudayyan wa fadilatu Sheikh Abdullah ibn Qu'ud. Na haya utayaona katika Fatawa al-Lajna Daima, ni kitabu ambacho kimechapishwa hivi sasa, kimekusanya fatawa zao hawa, juzuu ya pili ukurasa wa 247 mpaka ukurasa wa 248. Qalu rahimahumullahu ta'ala, wamesema wote kwa pamoja, qauluhu alayhi salatu wassalam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yujaddidu laha dinaha, ay annahu kullama inharafa alkathiru min annas an jaddati ad-din alladhi akmalahu Allahu liibadihi wa atamma alayhim ni'matahu wa radiyahu lahum dinan ba'atha ilayhim ulamaa au aliman basiran bilislam wa da'iyatan rashida yubassiru an-nasa bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam athabitati ويجنبهم البدع ويحذرهم محدثات الأمور ويردهم عن انحرافهم إلى الصراط المستقيم. فسمى ذلك تجديدا بالنسبة للأمة لا بالنسبة للدين الذي أكمله الله وتكفل بحفظه. وكان ليه وكسيما فإن التغيير والانحراف إنما يطرأ مرة بعد أخرى على الأمة فتضعف قوتها وتفقد معنويتها، فعند ذلك تكون الأمة بحاجة إلى من يصفي مسارها ويرفع عنها قدرها حتى تعود إلى صفائها الأول. انتهى كلامهم رحمهم الله. Maneno haya ni maneno ya viwango yanayozungumza haulai aljahabidha wakielezea hadithi hii. Wanasema maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamleta mwenye kuijadidi dini, wanasherehesha neno hili ni kwamba kila pale ambapo wanapotoka watu wakaacha njia ya sawa, njia ambayo ameikamilisha Allah kwa ajili ya waja wake na akazitimiza kwa wao neema zake na akairidhia njia hiyo kwa wao kwamba ni dini, basi Allah tabaraka wa taala humtuma kwao au huwatuma kwao wanawachuoni wengi au mwanawachuoni mmoja mwenye ufahamu na Uislamu, mlinganizi hodari, yani mwenye maarifa, ambaye atawaonyesha watu, atawaongoza watu katika kuonyesha kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti, bali atawaepusha na mambo ya bid'a, kwa maana atawaweka mbali na mambo ya bid'a na atawatahadharisha na mambo ya kuzuka na atawarudisha kuwatoa katika upotevu wao kwenye njia iliyonyooka. Sasa wanasema wanawachuoni hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliita jambo hili kwamba ni tajdid. Tunaposema tajdid ni kwa kuzingatia watu na si kuzingatia dini. Dini ya Uislamu iko pale pale, mafundisho yake ni thabita. Taalimu lislam ya rijal thabita, mafundisho ya Uislamu yamethibiti, mizizi yake imeenda mbali, huwezi ukaitikisa wewe. Lianna alislama mahfudhun bihifdhillah, kwa sababu Uislamu umehifadhiwa na hifdhi ya Allah tabaraka wa taala. Ukiutafuta Uislamu halisi upo na Allah ameuhifadhi. Sasa kinachokuja kufanywa upya sio dini, kwa maana unaleta Uislamu mwingine, la, wenye kufanywa upya ni watu waliobeba dini, ni Waislamu ndio ambao wanakuja kuwekwa sawa na kurudishwa katika dini yao ambayo imethibiti, iko makini. Kwa hiyo mashaka wanasema kwamba tajdidi inayosemwa hapa ni kwa kuzingatia umma na sio kuzingatia dini. Kwa dini hii Allah tabaraka wa taala ameikamilisha na ameahidi kuihifadhi, yani kuitetea. Kisha wanasema hakika mabadiliko na upotevu kila unapodhihiri wakati fulani na wakati mwingine kwenye umma, umma huu unadhoofika, bali umma unapoteza maanawiya, tafqidu al-umma maanawiyatiha, umma unapoteza maanawiya yake, maanawiyataha, umma unapoteza ile maanawiya, ile nguvu yake inapotea. Yakitokea kama haya, Allah tabaraka wa taala anamuandaa mtu hasa, fa inda dhalika takunu al-umma bihaja ila man yusaffi masaraha. Wakati anatokea haya, unakuwa umma unahitajia mtu ambaye atakuja kuweka sawa mapito ya umma huo na kuja kuondoshea umma huo uchafu mpaka urudi katika usafi wake wa mwanzo. Hii ni tarjama ya fatwa walioitoa mashekhe hawa wa lajna daima wakielezea hadithi ya Abi Huraira, inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha. Ndugu zangu katika imani, hii ni dalili ya nne na haya ni maelezo, dalili ya tatu, na haya ni maelezo ya msingi huo kutoka kwa wanawachuoni wenye kutegemewa. Nukta ya mwisho ambayo nitaimalizia Wale ya kwamba nafahamu nimewarefushia muda, lakini mihadhara yenu ya siku moja. Kwa hiyo mara nyingine tunapata tabu kuyafunga maneno ili tuache ujumbe ambao utaeleweka kwa watu. Namalizia kwa maneno aliyosema al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah, ukisoma kitabu chake mashuhuri Jami'u al-Ulum wal-Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami' al-Kalim, kitabu nafis, kitabu ambacho anasherehesha zile hadithi 40, ziko 42 ambazo ameziandika al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Yeye akaongeza baadhi ya hadithi zikafika 50, akazifanyia sharh nzuri sana kwa tulabu al-ilm, akaiita Jami' al-Ulum wal-Hikam fi sharhi 50 hadith min Jawami' al-Kalim. Mwanachuoni huyu katika ukurasa wa 98 katika kitabu hichi nilichokitaja, alipokuwa anaisherehesha hadithi ya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu, alhadith alladhi akhrajahu al-Imam Muslim, hadithi mashuhuri, ad-dinu an-nasiha, qulna liman ya rasul Allah, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati al-muslimin wa 'ammatihi, hafidhahu at-tullab. Wakati Ibn Rajab anaisherehesha hadithi hii akayataja maneno mazuri ambayo yana munasaba na mada hii, akasema wa min anwa'i an-nushi lillahi ta'ala wa kitabihi wa rasulihi, wa min anwa'i an-nushi lillahi ta'ala wa kitabihi wa rasulihi huwa ma yahtassu bihi al-ulama'u. Kisha akayataja raddu al-ahwa'i al-mudhillati bilkitabi was-sunna ala muridiha wa bayanu dalalatiha ala ma yukhalifu al-ahwa'a kullaha, wa kadhalika tanqiyatu ash-shari'ati min ad-dakhail wash-shawa'ib wa raddu al-aqwali ad-dha'ifati min zallat al-ulama wa bayanu dalalati al-kitabi was-sunna ala raddiha ila akhir kalamihi rahimahullah. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah anasema wa min anwa'i an-nush, na miongoni mwa sampuli za nasaha, yani katika hadithi aliyotaja Mtume alayhi salatu wassalam ameyataja makundi mbalimbali ya kunasihiwa. Miongoni mwa sampuli za nasaha kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale ambayo wanahusika nayo maulama katika nasaha katika dini. Ni mambo ambayo ni maalumu kwa maulama. Ni mambo gani hayo ni maalumu kwa maulama? Mambo hayo ni kuradi mambo ya hawa yenye kupotosha kupitia kitabu na sunna, kwa wale ambao wenye kuyaleta mambo haya, ala muridiha, kwa wale ambao wanayaleta mambo hayo. Mtu mwenye kuleta bid'a hawa ni wajib wenye ilmu kumrad. Jambo hili anasema Al-Hafidh Ibn Rajab ni maana ya nasaha ambayo inawahusu maulama, watu wenye ilmu, ni kuwachapa wale ambao wanaleta hawa katika dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kitabu na sunna, lakini unayarudisha mambo yao kwa kutumia kitabu na sunna, kutumia hoja. Wao wakibabaisha, wewe zungumza kwa hoja na usisimame kubabaisha kama wao. Wa bayanu dalalatiha ala ma yukhalifu alahwaa kullaha, na kubainisha dalala za nusus ukaziweka wazi ambazo zina khalif matamanio yao yote. Wanabainishia watu dalili za kwenye kitabu na sunna ambazo zinakwenda kinyume na haya mambo ya bid'a ambayo wao wameyaleta. Katika aliyoyataja al-Hafidh Ibn Rajab, na ndio niliyokusudia mimi, wakadhalika tanqiyatu sharia min ad-dakhail wash-shawaib. Kadhalika kazi walionayo ahlul ilm ni kuisafisha sheria na venye kuingia na mambo ambayo yanaiganda sheria ambayo si katika sheria, na kurudi akwali ambazo ni dhaifa katika makosa waliokosea wanawachuoni, na kubainisha dalala za kitabu na sunna katika kuyajibu mambo hayo. Maneno haya yanatilia nguvu msingi wangu wa tasfiya awwala, watu kusafisha mwanzo. Idhan ndugu zangu katika imani, nikihitimisha muhadhara wangu kwa ufupi sana, haya ndiyo mafuhumu ya at-tasfiya. Yatakiwa Waislamu wasafishe dini yao Na wao wasafishwe katika kiwango hiki. Kadhalika baada ya hapo yafatie malezi juu ya msingi huu. Na msisahau zile nukta za mwanzo ambazo nilizitaja jumla fardan, nikasema kwamba haya ni maeneo ambayo yanahitaji kusafishwa na wanayapigia mfano wanawachuoni, na kwa hakika ukiyatazama kwa makini maeneo yale ni maeneo ambayo yamechafuliwa sana. Sasa sisi tunawashangaa sana wale watu ambao yatanakkarun min aljarhi watadil, tunawashangaa sana wale watu ambao wanasikia kigegezi, waona vibaya zinapofundishwa elimu za jarhi wa ta'dil, ujeruhi na kuadilisha. Kuna watu utawasikia wakilalama, kwa nini muwaseme watu bwana? Huyo mtu anayemkusudia ana mambo ambayo anawapotosha watu, mwaipasua safu, mnazidisha furqa, mbona mwazungumzi makafiri, mbona hatuoni juhudi zenu kwa Mayahudi, Palestina imetekwa, Waislamu wanadhulumiwa, nyinyi mmekazana tuhumu shekhe fulani mzushi, shekhe fulani hizbi, fulani kadha. Haya yana faida gani? Wako watu wenye kuzungumza maneno haya. Ittaqullaha ya ibadallah, nyinyi mwenye kusema hivyo mcheni ya Allah. Ikiwa bayan imetoka kwa haki, basi watakiwa uamini kwamba jambo hilo ni katika misingi ya dini, na dini ya Uislamu haiwezi kufahamika kwa watu mpaka kupitia misingi hii, na huo ni Uislamu ambao utawaletea watu mabadiliko. Bali wengine hufika mbali katika mazungumzo yao, wakaja dawa zao zisiguse mtu, atafanya dawa lakini asimuingie mtu. Na kama una udhaifu wako ni wa kwako. Ikiwa kuna jambo ambalo tunaafikiana sisi, basi mimi nitashirikiana na wewe katika hilo. Utamkuta mtu ana markaz ina miaka na mikaka, ana msikiti na darsa una miaka mingi, lakini safu yake haiko sawa. Ana watu wenye afkari za ajabu. Mtu afundisha miaka mingi halaka yake, ukitazama wanafunzi wake makhurafi watupu, zile sunna za dhahira hawajazijua. Sikwambia haya mambo ya ndani. Ni mtu ambaye hataki dawa yake imguse mtu, abakia anapendwa na kila mtu. Sikwambia wale ambao wanataawan, wanasaidiana kimada na watu ambao ni munharifun. Wallahi, na katika hili kuna ghurur, kuna kuwahadaa wanafunzi wasiofahamu. Wategemea wanafunzi wako watakuwaje wakati wewe una musharaka wa hali ya juu na mubtadia. Haya ninayasema kwa ujumla, inawezekana mkayafungua nyinyi kwenye maswali, nikijaribu kutolea mifano haya niliyozungumza, na ndio maana sikuyazungumza maneno haya ya kurusharusha mwanzo. Mwanzo nimeuweka huu msingi kwamba ni msingi madhubuti, na ili tufanikiwe lazima tuwe hivyo. Kwa hivyo ikhwa, na inasihi nafsi yangu na kuwanasihi nyote, tusimame sawa sawa katika dini yetu, tuishike sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam ala fahmi salaf, na tuwe wa kweli katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Na uoga na kuogopa lawama kusikufanya wewe ukainyamazia haki. Kwa kufanya hivyo utakuwa unatoa mchango katika kurudisha nyuma Uislamu, lakini ujasiri wako wa kuibainisha haki kwa ilmu na kwa misingi yake ni sababu ya kuutoa Uislamu hapo ulipo na kuupeleka mbele. Na sisi katu hatukubaliani na msingi wanaokwenda nao al-Ikhwanul Muslimun wa afrahuhum, na makinda yao yote katika mahizbi na wanaharakati, na taawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Sisi tutasaidiana katika yale mambo ambayo tumeyafikiana, na kila mmoja atampa udhuru mwenzake katika yale mambo ambayo tunakhtalifiana. Kaida hii haijakaa sawa sawa. Twasema msingi wa Ahlusunna ni kusaidiana katika yale ambayo tumeyafikiana na kupeana nasaha za haki katika yale ambayo tumetofautiana. Walladhi asarra ala batilihi walam yaqbal an-nasiha yurad, na yule ambaye ameendelea na batili yake na hakubali nasaha atafanyiwa raddi, atajibiwa na atabainishwa kwa lengo la kuwatahadharisha umma. Na katika hili itakuwa mwenye kufanya hivyo amesimama na fardhu kifaya.
na atakuwa anawapenda Waislamu na anawatakia kheri na anampenda huyu ambaye anamrad. Na ndiyo maana Al-Imam Darimi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake katika mukaddima ametaja athar kutoka kwa Abi Qilaba Abdullah ibn Yazid al-Jarmi. Watu walilalamika kwa mwanachuoni huyu wa hadithi kwamba anawazungumza watu, tadhkuru fulanan wa fulanan, unamtaja huyu na huyu katika halaka zako, hadha kadhab, hadha mubtadi, hadha sayyul hifdh. Akawaambia ana muhibbu lihaulai min abaihim wa ummahatihim, mimi ninawapenda sana hawa ambao ninawataja mimi kwenye darasa zangu kuliko wanavyopendwa na baba zao na mama zao. Ana anha an-nasa an yattabi'uhum, mimi ninawakataza watu wasije wakawafuata. Fayahmilu min awzarihim yawm al-qiyama, wakaja wakabeba mafungu ya madhambi yao siku ya kiyama. Kwa sababu mwenye kupotosha hawa waliopotosha watakuja kumgana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mimi ninamzuilia makundi ya watu ambao watakuja kumdai siku ya kiyama, nambainisha hali yake ili watu waache kumfuata katika lile ambalo wamelikosea. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khaira.
Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa muda umeenda sana, lakini hatufanyi ubakhili, tutaruhusu maswali machache kisha Waislamu watawanyike. Sasa taanza upande huu, nasema katikati na huku na mashaka naona maswali nauliza, na Sheikh inshallah atakujibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza ni ushauri kwa shekhe, kwa sababu kumbe tumesema mambo mengi ya kuzungumza, alafu ameanza kuzungumza magharibi. Tulikuwa na mshauri aanze hata alasiri kama Shehe Mafuta hafidhahullah, watu wafahamu. Sasa hii ya kusema una mambo mengi ya kuzungumza alafu magharibi, kitaka kutoa jambo na hofia muda. Swali langu ni kwamba ana maswali na swali shehe, mambo matatu yameingia, mimi nimeshindwa kuelewa, kwamba kufanya upya Uislamu, watu kusoma au kupitisha fagio la chuma au kutokea wanachuoni kuifanya upya dini. Mambo haya yameingia kwenye akili yangu yote matatu, nimeshindwa kuyachambua.
Sasa
Swali la pili sasa, ambalo hili ndio limenitoa jasho kidogo, na naweka na mimi msimamo wangu kwamba na mimi ni mmoja wapo wa wale wanaowasema watu wanawaradi, sababu unaweza kukuta shehe anasema huyu fulani shehe jahili, na unaona anayesema jahili tamia lazi shehe ana juhudi, na anayesema hana lolote anasema huyu jahili. Na mimi ni mmoja wapo wa wale nawachukia watu wanawaradi mashehe kama hivi. Nauliza kwenye hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu sijui wakiuza kwa namna gani, wakaacha wakafanya biashara, wakafuga ng'ombe, wakafanya mimi sijui hadithi Kiarabu wewe utajua hizo nukta tu kwamba wakaacha dini, wakaacha, mimi naona wakaacha jihadi, Allah ataleta udhalili katika hii dini. Hapa mimi nimeona hujafafanua shehe, umeenda kule kwa wale mjadidina sijui kwenye dini wanaoifanya upya, hapa umepita tu. Nataka nifahamu maana ya maneno haya ya Mtume kwa wema waliotangulia, wamefahamu vipi kukalia biashara, mifugo, kuacha dini. Na mimi naona hivi tumekalia hayo mambo na tuko hivi. Na lao kama unaposema wewe shehe kwamba eti kila karne watu wanaleta mjadidina, mbona hatuoni Uislamu umerudi kwenye dola? Leo Uislamu umeanguka miaka mingapi?
Sheikh, swali refu hivi, lakini pia naona ungeliminya kidogo.
ndio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tutalijibu kwa ikhtisar biqadri imkan, kwa sababu akhi hapa anaonekana ni mtu anataka kujua, lakini pia anasikitika, ana mengi, lakini kujua yote kwenye muhadhara huu si rahisi. Mimi nakushauri kusoma, sisi hapa tunahamasisha tu, lakini kuyafuatilia zaidi hayo utayajua, na si kila kitu mimi naweza nikakitaja hapa na kuzama katika maelezo yake kwenye kila nukta, nitawatoa watu katika malengo na pengine kile nilichokusudia kisifahamike. Nikianza swali la kwanza, nasema kuna mambo matatu yamechanganyika mahali pamoja. Kuna suala la kusoma, kuna suala la kupitisha fagio, na swala la tatu kama sijakosea La nini? Wanakuja wanawachuoni kujaddid. Mbona haya mambo yamemchanganya, yanaingiana kama mambo matatu, hajaelewa. Tunasema mambo yote haya yanarudi katika msingi mmoja wa elimu, kwa sababu kama umenukuu vizuri, ninachokisisitiza hapa ni watu kuibainisha dini na kuisafisha kwa elimu. Kwa hiyo kusoma ndio kutakufanya wewe uifahamu dini sahihi na isiyokuwa sahihi. Ukisoma ndio utafahamu wajibu wako wa kusimamia da'wa, na elimu ile itakuongoza katika wale ambao wanastahiki kusafishwa na kulelewa katika mafundisho sahihi. Haya mawili yanafungamana, swala la elimu na kuja kufanya da'wa, kuyafanya haya ambayo mimi ninayazungumza, na elimu hutangulizwa, alafu kisha inafuata hii kazi ya pili. Na sisi hatukubali mtu ambaye hana misingi ya elimu kuingia katika da'wa, achilia mbali kwenye katika mlango wa jarhi na kubainisha milango ya taasili tu ya kuwafundisha watu ile misingi ya Uislamu ya kawaida. Ikiwa huna elimu hatukuruhusu kuingia katika da'wa. Na hivyo ndivyo wanavyosema ahlul ilmi, na mimi ninawanukuu tu, sikwambii masala ya kujiingiza hali ya kuwa ni mchanga kiilmu katika masala ya rudud. Kwa hiyo sisi tunakubaliana katika ila ilmu. Na suala la kuja hawa mujaddidun, hili halitofautiana haya yaliyotangulia, bali linatilia nguvu kwamba elimu ya Uislamu ina watu wake, na Allah tabaraka wa taala anawaandaa watu kwa ajili ya kuja kuitumikia elimu hii, na sisi ndio tunarudi kwao kwenye kupata elimu za dini, na ufaradhi wa kubainisha dini unaanza kwao wao kisha kwetu. Na ukitaka kuliona hilo, utafakari huu muhadhara wangu. Tangu nimekaa hapa na nukuu maneno ya ahlul ilm ambao wametangulia wakiyazungumza haya. Hii ndio faida ya uwepo wao. Leo ninanukuu habari zao kwenye kusafisha maradhi yetu. Kadhalika watakuja wengine baada ya sisi watanukuu maneno wanawachuoni wengine wa haki kwenye kusafisha jamii zao. Kwa hiyo haya ni mambo yana mafungamano makubwa sana, pamoja kwamba umeona kama ni tofauti. Sio nitakuwa nimekujibu kiasi fulani. Tayeb. Swali lingine anasema kuna mambo nimepita mimi. Sio kuna hadithi hapo, idha tabayatum bil'ina, mpaka aliposema wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhullan la yarfa'uhu au la yanzi'u ankum hatta tarji'u ila dinikum. Sheikh anasema hapa nimepita hajapaelewa. Mimi nafikiri nilikuwa nataka upaelewe pale ambapo nimekusudia mimi kwenye muhadhara wangu. Lao ungenihoji hilo, sijajua munasaba wa hadithi hii na mada ya leo, nafikiri ningeweza kuzungumza. Ama tafsiri za hadithi hii ni ndefu na inazungumzwa katika mihadhara mingi, na huenda katika muhadhara mwingine labda kuchambua kila fakra ya hadithi. Kwa hiyo nimeisoma hadithi hii kubainisha mahalu shahid katika muhadhara huu. Swali lingine.
Naam, nadhani maswali yamekwisha kwa kuwa muhadhara ulikuwa uko wazi sana, kwa kuwa kama rai ilivyotolewa kwa muhadhara, labda siku nyingine uanze mapema, kutokana na kuna watu wengine wanakwenda mbali. Najua kuna wengine pia mna maswali, lakini kwa sasa pia sitawaruhusu. Zeni tu mimi kidogo, dakika mbili. Mada ya leo mmeielewa, ni tasfia wa tarbia, lakini imeakizi sana katika masala ya tasfia, na wanachuoni wengine wanaita atahliya watahliya, kama anavyoeleza Al-Allama bin Uthaymeen katika sherhe ya Al-Usul Thalatha. Sheikh akapiga mfano hapa akasema, huwezi wewe ukavaa joho na kanzu safi ukawa wewe hujaoga, alafu wajitia manukato juu yake, uso bado una matongo.
Lazima kwanza uoge, jitie mafuta vizuri, chane ndevu zako, kisha ujitie manukato. Pamoja na yote haya ambayo ameongea, akatoa ishara vile vile ya kwamba katika dawa hii kuna wapinzani, na hawa wapinzani wapo wanawachuoni ambao wanawarudi wale wapinzani ambao ni watu wa batil. Na alhamdulillah kwa hapa Tanga tunashukuru, sio kama kipindi cha nyuma. Dawa kwa vijana inafahamika, dawa salafia inaanza kutoa mabawa, kwa sababu tuna kituo ambacho tunaweza tukasema na watu wanakuja kwa wingi, alhamdulillah, wengine wanatuelewa, na kuna wale makaidi ambao wenye kukaidi hawaelewi labda kutokana na taasub ambazo wako nazo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawafahamisha katika jambo hilo biidhnillahi karim. Nimesimama hapa katika watu ambao ni maadui kabisa wa dawa hii salafia, ni vijana wa Kianswari Sunna, Answari Sunna hii ya barabara 19, sio Ansaru Sunnatul Muhammadia, sio ile ya Masri, ni hii ya barabara 19 ambayo ina matawi yake ikiwepo ni chuo cha Mahdi Imamu Shafi. Wa fihi salihun, kuna wema ndani yake alhamdulillah, na ni vijana wa kisalaf alhamdulillah. Kwa mnasaba wa muhadhara huu kuna message ambazo zinatumwa kwa watu, lakini message hizo ni kama zinalenga hapa kwenye hiki kituo chetu, na ndio maana mimi nikazungumza. Kama lao ingekuwa zinalenga sehemu nyingine huko, wala nisingekuwa na haja nazo, lakini mimi nazungumza kwa ikhtisari sana, lakini yupo ambaye ni hodari wa kuzungumza na kuja kuzungumza. Sasa ikamambo wazi, nitaisoma kidogo japokuwa ni refu. Ni nani yuko katika manhaji salaf? Hii ni meseji au ni risala imetoka markazi kuu ya Ansari hapa Tanga mjini. Amesema Sheikh Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen, kila anayekuwa katika manhaji, msimamo wa masahaba na tabi'in na waliofuata wao kwa wema, basi yeye ni salafu, hata kama ameishi katika zama zetu hizi. Haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen, ni maneno ya haki. Kwa leo ndugu zetu wanakiri kwamba salafi ni yule ambaye aliyefuata mwenendo wa masahaba hata kama yuko katika zama zetu hizi. Lakini wakumbuka au nawakumbusha memori zenu ziwe sawasawa. Zamani tulikuwa tukisema salaf, tunaambiwa kwamba hawa wanajitakasa, wajifanya watu wa peponi hawa. Lakini sasa tunaona kwamba wenzetu nalo pia neno hili walikumbatia. Lakini kuna kitu wanakiongeza mbele, wanasema salafia jadida, salafi zamani mpya. Sasa nikiendelea kwa kusema, akasema tambii, kuna vijana ambao hapo mwanzo walikuwa ni makurafi, wapiga dufu na wapuliza mai mashuhuri, lakini kwa taufiki ya Allah, baada ya kuwalingania sunna, Mwenyezi Mungu akawapa hidaya, wakaongoka na kuacha bidaa zao, na wakaenda kusoma huko Arabuni na Yemen. Lakini bahati mbaya waliporudi tu kutoka masomoni, wakaanza kuwatukana mashehe wa taasisi za Kianswari ambazo walikuwa ni sababu ya kuongoka kwao, kwa kuwatoa mashehe hao kwenye manhaji sahihi, kuwatoa mashehe hao kwenye manhaji sahihi, na kwamba mashehe hao sio masalafi. Mpaka na kuendelea huko mbele na maneno mengi sana hii beti, lakini kwa wale ambao wataitaka tutawarushia. Mwisho imesema imeandikwa na vijana wa Ansari, imeandikwa na vijana wa Ansari. Ndio maana mimi nikahitaji Ansari, lakini kaida yetu sisi hatuhitaji, kwa kuwa wao wamejitaja, ndio mimi nikafanyaje, nikawataja. Tunasema ni kweli kuna vijana walikuwa ni masufi na makurafi Walienda kusoma Yemen, Saudia, wakarudi na sunna. Alhamdulillah. Hilo tunasema katika ile hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari muallaka, na vile vile akaiunganisha al-Imam fawasalahu al-Imam an-Nasa'i fi al-Kubra, hadithi ya Abi Huraira. Namalizia kisa hiki alafu muhadhara utakuwa umekwisha. Siku moja Abu Huraira aliambiwa na Mtume, hebu kaa pale kwenye ile hazina ile pale ulinde zaka za Waislamu za mwezi wa Ramadhani. Basi Abu Huraira akawa ni mlinzi pale. Usiku ulipofika, shetani akaja, ikawa anaiba zile zaka. Abu Huraira akamshika. Alipomshika akamwambia, mimi bwana nina njaa, watoto, nionee huruma. Abu Huraira akamwonea huruma, akamwacha. Mtume akamuuliza, yule jamaa jana ulimfanyaje? Akasema bwana ameniambia kwamba yeye ana njaa, ana watoto, ndio mimi nikamwacha. Mtume akamwambia fa innahu sayaud, atarudi. Siku ya pili Abu Huraira akaenda tena, shetani huyo. Hii ni hadithi kwenye Bukhari jamani. Akawa anaiba, Abu Huraira akamkamata. Shetani huyu akafunga maneno yale yale ya jana. Abu Huraira kwa huruma yake akamwacha. Siku ya tatu sasa anakuja tena, Abu Huraira akamkamata tena, akamwambia leo sikuachii, nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akuhukumu wewe. Basi shetani akaleta maneno ya kumlaghai Abu Huraira, akamwambia basi nisamehe, mimi nitakufundisha kitu ambacho kitu hicho kitakuhifadhi wewe siku nzima na shetani. Ni ukikubali hicho nitakufundisha alafu niachie. Abu Huraira akasema basi mimi nimekubali. Akamfundisha Ayatul Kursi, akamwambia isome aya hii. Akasema ukiisoma aya hii utakuwa umehifadhiwa wewe. Kweli Abu Huraira akamwachia shetani akaenda zake. Asubuhi Mtume akamuuliza, akamwambia bwana, alikuja yule mtu akasema ananifundisha sura, sasa akanifundisha Ayatul Kursi ambayo nikiisoma mimi nitahifadhiwa na shetani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, shetani amesema kweli, lakini yeye ni mwongo. Umeelewa? Sasa mfano huu, hadhihi bitilka, hii ni kwa ile ya Answari. Kweli wamesema kweli, sisi vijana walikuwa tukipiga nai ipata shida, ileta dufu kidogo. Kuna wataalamu katika vijana wa kisalafu kama tutajipanga, dufu tunaweza tukaipiga vizuri, kwa sababu ndio tulipotoka. Na hawa mashehe zenu wote hao walikuwa Majumu Shafi, Orasta huko na wengine Tuwapi, wote hawa mimi nawajua vizuri kwamba ni wapigaji nai nzuri. Shafi yule Ustadhi Shafi yule ni bingwa kwa nai, kama mjui pale Madrasa Shamsia alikuwa akitegemewa katika watu mabingwa kabisa wa nai ni Shafi. Lakini kanataukia karudi kafahamu kwamba hizi ni madhamiri shayatini, ni ngoma za mashetani. Sasa ni kweli wanazungumza maneno haya kwamba hawa vijana walikuwa makhurafi, sasa wamekuja lingania suna na watu wenzao. Sadakaka wa huwa kadhub, amesema kweli lakini yeye ni muongo. Sasa atambua ukweli wake uko wapi na uongo wake uko wapi. Wabillahi tawfiq.
Haya bwana, jazakallahu khair.
Jazakumullahu khair.
Barakallahu.